Nam, ni Ijumaa ya Machi 20, tunakutana katika Mshike Mshike. Eid Mubaraka kwako wewe ambaye umeweza kutumia muda wako kuweza kufuatilia maudhui haya mubashara kutoka hapa Azam TV kupitia chaneli ya Azam Sports 1, tukiwa tunakuhabarisha habari mbalimbali ambazo tumekuandalia kwa siku nzima ya leo. Yapo mengi kweli kweli ambayo tunataraji kuyashuhudia wikendi hii kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV, lakini miongoni mwa yale utakayoyafahamu ni pamoja na haya. Wananchi Yanga wafanya mazoezi ya mwisho kuiwinda Mtibwa Sugar ligi kuu ya NBC kesho. Mnyama Simba ingia msituni kuitafutia dawa chungu TRA United Jumapili hii. Na kocha Thomas Tuchel amtema Trent Alexander-Arnold kikosi cha England.
Haya ni maajabu.
Naam, bila shaka haujambo mtazamaji wa Azam TV, nitumie nafasi hii kukukaribisha katika Mshike Mshike ambapo usiku huu utakuwa nami Akida Kilango wa Kidu Kaida. Na moja kwa moja tukianza kutazama yale tuliyokuandalia usiku huu, ni kukumbushe ya kwamba kesho kuna mchezo wa ligi kuu soka NBC Tanzania bara ambao utapigwa pale Dodoma, mchezo ambao pia tutakuletea mubashara kupitia kisimbuzi cha Azam TV. Lakini kuelekea katika mchezo huo ni kufahamisha tu kwamba ofisa habari wa klabu ya Young Africans ambaye pia ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe amesema kikosi chake kimejipanga vema kuelekea katika mchezo wao wa kesho ligi kuu soka NBC Tanzania bara watakapokipiga dhidi ya wakatamiwa wa Mtibwa Sugar, mchezo utakaopigwa saa 10 kamili jioni uwanja wa Jamhuri Dodoma, na mchezo huo kuonyeshwa mubashara kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV.
Kikosi cha wananchi Yanga Sports Club leo hii mishale ya saa 10 jioni kimekamilisha mazoezi yake ya mwisho kuelekea mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar. Msemaji wa mabingwa hao watetezi wa ligi kuu ya NBC Ali Kamwe ameelezea hali ya majeruhi wa kikosi chao.
Ya, nafikiri mchezaji wa mwisho ambaye tumetoa taarifa yake ya majeraha ni Prince Mpumelelo Dube ambaye alishukia Dar es Salaam, hakuweza kuja huku Dodoma. Ameenda kufanyiwa vipimo. Nafikiri kesho inshallah dokta atugea majibu sahihi kama ameumia kwa ukubwa gani. Mchezaji mwingine ambaye alipata majeruhi kwenye mchezo dhidi ya TRA alikuwa ni Israel Patrick Mwenda, lakini namshukuru Mungu yeye alipata tu shida kwenye vigimbi, misuli kama ilikuwa imekaza, lakini ameimarika vizuri na leo yupo anashiriki kwenye mazoezi hapa. Kwa hiyo injury ya mwisho ni Prince Dube, wale wengine wanaendelea bado na matibabu.
Licha ya kuwakosa baadhi ya wachezaji wao, lakini Kamwe anasema wamejipanga kuzikusanya alama tatu kwenye mchezo huo.
Tumeshafanya tathmini yetu, tumeshajua baadhi ya maeneo ambayo tunatakiwa tu improve na kesho inshallah tutakwenda kuona. Unajua fatiki kwa wachezaji ni jambo ambalo linaeleweka kwa watu ambao wanauelewa wa mpira. Kwa hiyo inapotokea kuna rest kama hivi alafu kuna mechi ya mwisho alafu kuna mapumziko tena, maana yake hawa jamaa watakwenda kutoa 100%, baada ya hapo wanakwenda kupumzika. Kwa hiyo tuna hope kesho kila kitu kitakuwa tofauti, tutakwenda kupambania matokeo mazuri inshallah.
Dakika 90 za mchezo kati ya Mtibwa Sugar Sports Club na Yanga Sports Club zitahesabiwa katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma kuanzia saa 10 kamili jioni ya Machi 21 mwaka huu. Ahmad Ali, Azam Sports, Dodoma.
Na baada ya ripoti hiyo ya Ahmad Ali kutoka Dodoma, tuwageukie sasa mashabiki wa wananchi. Licha ya klabu ya Yanga kupata matokeo ya sare katika michezo mitatu mfululizo, mashabiki wa klabu hiyo wana imani kubwa ya kupata ushindi katika michezo yao inayofuata kuelekea kutetea ubingwa wa ligi kuu soka NBC Tanzania bara msimu wa 2025-26.
Tunasema tukipata matokeo mabaya ndio sare. Hakuna matokeo mabaya mengine ambayo tumepata zaidi ya sare. Hilo la kwanza. Lakini mpira ni ushindani. Hatuwezi kushinda sisi mechi zote. Hakuna timu hiyo duniani ikashinda mechi zote. Hilo halipo. Lakini kuhusu kwenye mbio za ubingwa, hatuna mashaka. Tunaangalia tunashindana na kina nani, tunagombea ubingwa. Au tunashindana nao wenyewe bado vile vile ndio wameshindwa kutufunga wao wenyewe. Maana yake sisi bado tunaongoza ligi. Na kingine zaidi, tukiachana na yote hizi mechi za mfululizo bila muda wa kupumzika vizuri, na kwa sababu tunasema masaa 72, kwa mfano kama mechi tuliocheza na Tabora hayakufika hata masaa 72, tumecheza masaa ya 65 tu.
Kusema kweli,
Katika hakuna jambo ambalo halikosi changamoto. Naona watu wengi wanazungumzia kwenye hilo swala la draw, lakini hata huko kwenye nchi, kwenye mipira za wenzetu draw ni kawaida. Kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Lakini pia kudraw sio kushindwa, sio kushindwa. Lakini pia tunapitia changamoto nyingi kama vile alivyoelezea mwenzangu awali. Tuna majeruhi wa kutosha, majeruhi takriban 8 ambao wengine wataanza msimu ujao hawatarudia tena kiwanjani. Lakini kuna wengine wana wiki 2, umeona, ndio tunasafa kwenye hizo. Na pia kitu ambacho pia tunasafa kingine, hii back to back games, back to back ambao tunacheza kila baada ya masaa 60, yani tunacheza.
Matumaini makubwa sana sababu mpaka dakika hizi tunaongoza ligi na hata wapinzani wetu ambao wanatukimbiza tunaona mbio zao hazina mantiki kwa sababu wanatukimbiza na baskeli ya miti. Kama jana amesare, bado ana game ya TRA, ushaona. Ubingwa bado tuna matumaini wana Yanga tutachukua.
Naam, ni mashabiki wa soka jijini Dar es Salaam hawa wakiuzungumzia mchezo wa kesho. Lakini mapema leo kuelekea katika mchezo wa kesho ligi kuu soka NBC Tanzania Bara, ambapo Mtibwa Sugar watakuwa wenyeji wa wananchi Yanga utakaopigwa dimba la Jamhuri saa 10 kamili jioni. Makocha wa timu zote mbili walitoa tathmini yao ya kiufundi kuelekea katika mchezo huo, lakini pia wachezaji waliowakilisha wachezaji wenzao nao wakatoa kile ambacho watakitoa katika mchezo wa kesho.
Sisi kama Mtibwa Sugar tumejiandaa kwa 100% dhidi ya Yanga Africa na tunaamini tunaenda kucheza mchezo uliokuwa mzuri dhidi ya wapinzani wetu.
Mchezo tunaenda kucheza ni mchezo mkubwa, lakini kiufupi kwamba huna pressure yoyote, ila kikubwa tu wachezaji wana morali kuelekea mechi ya kesho.
Our preparation for tomorrow. We came from Arusha yesterday, a long trip, arriving here. Yesterday we made the work of recover the most part of the team. The others we made a session, acquisitive session in the field. So really the last 3, 4 weeks are more or less like that. Tomorrow we're going to do our 7 match in 21 days. It's a big challenge.
Kikawaida ujue sisi ni binadamu, tuna miili ambayo inatumia damu. Kwa hiyo kuchoka ni kawaida na tunajua kwamba ugumu uliopo. Na kwa mchezaji kuchoka ni kawaida, lakini sisi kama wachezaji tunaambizana tupambane kwa ajili ya timu, tupambanie. Lakini kile ambacho kinatokea uwanjani sio kile ambacho tunatarajia. Kwa hiyo tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu ya msimu huu.
Sawa, Azizi, mwalimu amezungumza mazingira pia yanawapa ugumu katika kucheza. Nyie kama wachezaji na ambao mnatambua baadhi ya mazingira ya maeneo, mnamsaidia vipi mwalimu kuhakikisha mnatimiza kile ambacho anakifanya, hususan katika kipindi hichi ambacho inaonekana nyie ni ngumu katika eneo la kufunga?
Kama nilivyosema, unajua sisi kama wachezaji tunaambizana kila mechi kwetu inabidi tutafute matokeo kwa namna yoyote ili kusaidia timu. Lakini kile ambacho kinatokea mwisho wa mechi sio kile ambacho tumekitarajia. Kwa hiyo sisi kadri muda unavyoenda tutazidi kupambana, kila mechi tutazidi kupambana, tutafute matokeo ili tuhakikishe malengo yote yanatimia.
Naam, ni mkutano huo na waandishi wa habari kuelekea katika mchezo wa kesho ligi kuu soka NBC Tanzania Bara, ambapo wakatamiwa Mtibwa Sugar atakuwa wenyeji wa wananchi Young Africans. Lakini kwa sasa naungana na mchambuzi wangu Philip Nkini kwa ajili ya kuweza kutazama sasa kile ambacho tunakiendea kesho. Karibu sana Nkini.
Asante kaka, vipi?
Idi Mubarak.
Baraka Idi.
Tumetoka kusikiliza kile ambacho kimezungumzwa na makocha kwa upande wa timu zote mbili, lakini wachezaji. Mchezo wa Young Africans kwanza dhidi ya Mtibwa huwa inakuwa ni michezo ya aina gani? Kwa sababu kwa kumbukumbu zangu msimu mmoja nyuma kabla hawajashuka Yanga ile ya 5G, miongoni mwa wale waliokuwa wakikutana na kadhia hiyo ni wakatamiwa Mtibwa Sugar.
Ya, mara nyingi zimekuwa ni mechi ambazo zinabadilika badilika. Kuna hicho kipindi ambacho unazungumzia cha 5G, ni kweli ilikuwa hivyo, lakini sasa hivi Mtibwa wamekuja tofauti na vile ambavyo walishuka daraja. Ukiwatazama jinsi ambavyo wameanza msimu wao, ilikuwa ni timu bora. Hapa katikati ndo kidogo imetetereka. Kwa hiyo naamini ya kwamba mechi itaenda kuwa mechi ngumu, pamoja na kwamba kule nyuma kulikuwa kuna matokeo ambayo yapo, Kila mmoja anaenda kupambania ugali wake, kwa sababu ukitazama Yanga hawajafanya vizuri kwenye michezo hivi karibuni, lakini Mtibwa naye hajashinda kwenye michezo mitatu mfululizo. Kwa hiyo anahitaji kuongeza kitu kwenye zile pointi zake 21 ambazo anazo ili aweze kusogea juu kidogo, kuanza kuepuka ile pressure ya kufikiria kwamba anaweza kushuka daraja tena na kurudi championship.
Katika kikosi ambacho kimetajwa na Ally Kamwe hapo, amewazungumzia wachezaji kadha ambao watakuwepo, akiwemo Prince Mpumelelo Dube ambaye alisalia Dar es Salaam, lakini Israel Patrick Mwenda yeye amesafiri na kikosi na yuko pale Dodoma kwa ajili ya mchezo wa kesho. Hadi sasa katika michezo kadha iliyopita, Young Africans wameonekana kutokulisakama lango la wapinzani mara kwa mara. Tutakumbuka kuna mchezo ulimalizika, kuna shot on target moja. Hili unahisi mwarobaini wake ni nini kwa kikosi walichonacho?
Mara nyingi kuna jinsi ambavyo mwalimu anaweza kutengeneza timu yake. Unawazungumzia Yanga, lakini ukitazama timu nyingi kwenye ligi hazifungi sana. Sare za bila bila ni nyingi sana kwenye ligi, nafikiri kuliko misimu mingine mitatu minne iliyopita hapo nyuma. Kwa hiyo unaona ya kwamba upatikanaji wa magoli sasa hivi ni mdogo sana. Mzunguko wa kwanza unamalizika anayeongoza na goli 8 nafikiri kama sikosei. Kwa hiyo unaona sio Yanga peke yake ambao hawafungi. Yanga hawafungi kweli kwa sababu nyuma walikuwa wamezoeleka wanafunga sana. Yanga ilikuwa ni timu ambayo ukienda kukutana na timu kazi yake na Mtibwa na Mungo, goli 5, goli 6 ilikuwa ni kitu cha kawaida. Lakini kwa sasa hivi hali imekuwa ngumu kwao. Lakini ukiwatazama pamoja na kwamba hawafungi, wametengeneza defense vizuri, kwa sababu ndio timu ambayo haijaruhusu magoli mengi, imeruhusu magoli mawili mpaka sasa hivi. Lakini pamoja na kwamba haifungi, ndio timu ambayo pia inaongoza kwa kufunga. Kwa hiyo ina maana huku nyuma kuna wengi ambao hawafungi zaidi.
Inawezekana sababu inawapelekea wengi kwa hukumu kwa hivyo ni kutokana na rekodi yao na namna ambavyo walikuwa wameweza kuweka ubora wao katika eneo hilo.
Ndio hicho ambacho nilikuwa nakwambia, na kikubwa ambacho kimekuja kutokea sasa, ukitazama kuna wachezaji ambao ulikuwa unaona Yanga wanafunga. Umeona Depo alikuwa anafunga, umeona Dube alikuwa anafunga, lakini kuna wengine wakipewa nafasi inawezekana mwalimu anawajaribu taratibu taratibu, kuna siku watakuja watafanya vizuri. Lakini pia aina ya majeruhi ambao wanakutana nao ni wale wachezaji ambao mara nyingi walikuwa wanawasaidia kutengeneza nafasi, kwa sababu pamoja na kwamba unaona Yanga hawafungi, pia ni moja ya timu ambayo haitengenezi nafasi nyingi sana za kushambulia. Yanga wana uwezo wa kucheza mpira nafikiri kwenye asilimia 60 au 70 kwenye eneo lao wenyewe. Kama ukitazama mechi ya mwisho iliyopita, mipira mingi walikuwa wanaanzia nyuma na walikuwa wanacheza kwenye eneo lao, walikuwa wafiki sana kwenye eneo la mpinzani. Nafikiri mwalimu ana kazi ya kufanya sasa kuhakikisha kwamba timu yake inatengeneza nafasi nyingi. Basi itengeneze nafasi 8, 9, alafu ikose nafasi zote, tutasema kwamba ilikuwa inatengeneza, lakini pia haitengenezi. Kwa hiyo pamoja na kwamba haifungi, nyuma hairuhusu, lakini bado kwenye eneo la kutengeneza nafasi bado Yanga ni tatizo kwa msimu mpaka sasa hivi.
Tukiwatazama Mtibwa Sugar jana hapa katika Mshike Mshike tulikuwa sote pia na tuliona kile ambacho kilizungumzwa na kocha wa Mtibwa Sugar kwamba wameshafanyia kazi mapungufu ambayo yalikuwa yamejitokeza katika michezo yao iliyopita. Kwa namna walivyotazama michezo yao, mapungufu yalikuwa ni sehemu zipi na ubora wao hasa uliuona katika maeneo yapi?
Kwanza Mtibwa wenyewe wana changamoto, sababu Mtibwa ni moja ya timu ambayo haifungi sana, lakini inaruhusu sana. Ni kati ya timu ambayo mpaka sasa hivi idadi ya kufungwa magoli imefungwa mengi kuliko idadi ya magoli ambayo imefunga. Sasa inapokuja kutana na timu kama Yanga, nafikiri ni wanatakiwa kwanza, kitu cha kwanza ni lazima waheshimu Yanga. Na hiyo ndio imekuwa shida ya Mtibwa kwenye mechi zote ambazo wamepoteza. Mtibwa kwenye mechi ambazo wanaenda wanaona kila mpinzani wanaweza kukimbizana naye. Yaani kila mpinzani wanaweza wakapata pointi 3. Kwa hiyo kikubwa kwao ni kwenda kwa Yanga wakiamini ya kwamba kuna kitu ambacho Yanga wamewazidi, pamoja na kwamba wanacheza nyumbani, sehemu ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana, lakini waende wakiamini ya kwamba Yanga ni timu bora kwao, wawaheshimu. Wakicheza nao kwa heshima wana uwezo wa kuvuna, kama sio pointi 3 wanaweza wakavuna hata angalau pointi 1 kwa sababu kwenye ligi chochote kinaweza kutokea.
Naam, shukrani sana Nkini. Huyu ni mchambuzi wangu Philip Nkini, ataendelea kusalia hapo ili tuweze kutazama pia mengine mengi, lakini nikukumbusha kwamba huu ni Mshike Mshike, tafadhali usiondoke.
Haya ni maajabu.
Naam, asante kwa kuendelea kufuatilia matangazo haya mbashara kutoka hapa Azam TV. Tuko sote katika Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango, nipo na mchambuzi wangu Philip Nkini, na kwa muda huu moja kwa moja tutatazama pia kile ambacho tumeweza kukuuliza kupitia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, nikizungumzia Instagram lakini pia Facebook, na tutaweza kuona kile ambacho umeweza kutuandikia hapo. Swali lilikuwa likiuliza, baada ya sare za vigogo wa soka Yanga, Simba na Azam, kesho NBC Premier League ni Mtibwa versus Yanga. Nini maoni yako kwenye mchezo huu? Hilo ndilo swali ambalo tulikuuliza, lakini sasa tutazame majibu ambayo umetuandikia, tukianza na ukurasa wetu wa Instagram. Abdalla Sekeli anasema ni mchezo mgumu sana huu, haswa kwa timu yangu Yanga kutokana na fatiki ya mchezo back to back, Na ukiangalia Mtibwa ina wachezaji wengi vijana, watatoa upinzani mkubwa sana. Lakini Jafari Kopo kutoka Moshi Kilimanjaro anasema kutokana na rekodi nzuri ya Mtibwa hivi karibuni kwenye uwanja wake wa nyumbani na kutokana na Yanga kutaka kujizatiti kileleni, itakuwa mechi ya kusisimua na vuta ni kuvute, lakini timu iliyojiandaa vyema ndiyo itakayoshinda. Huyo ni Jafari Kopo. Lakini Mbofu Mwagisindo anasema hizi sare kwa timu kubwa kama Simba na Yanga zimewashtua sana, hasa kwenye mbio za kubeba NBC Premier League. Kwa gemu ya Yanga kesho haitakuwa rahisi kwa upande wao, ila watahakikisha wanaibuka na ushindi. Hawa ni maoni ambayo umeweza kutuandikia kupitia katika ukurasa wetu wa Instagram. Lakini sasa tutazame katika kurasa zetu nyingine ikiwemo Facebook, ambapo huyu ni Riz Daz. Binafsi nadhani hii inaonyesha hali halisi na ugumu uliopo katika ligi yetu ili kuelekea mechi ya kesho. Yanga watapeana hamasa kubwa na kujijenga vya kutosha ili waweze kupata pointi 3 na kuzima kelele za wapinzani wake. Isaya Isaac wa Morogoro anasema ninachoona kwangu ni mechi ngumu kulingana na mpinzani anaenda kukutana naye. Pia uchovu wa wachezaji wa Yanga na majeruhi itatengeneza kuwa mechi yenye msisimko na yenye ushindani. Wakati Sophie Zuberi kutoka Tabora anasema Yanga wana idadi kubwa ya majeruhi ambao ndio wanaopatikana kwenye kikosi chao cha kwanza, wakiwemo washambuliaji wao wawili Dube pamoja na Depo. Kwa hiyo naona mchezo huu ukiwa mgumu kwa upande wao, kwa hiyo Mtibwa wataichukulia hiyo kama fursa. Hayo ndiyo maoni ya mashabiki ambao wameweza kutuandikia kupitia katika kurasa zetu mbalimbali. Nawe pia ambaye unatazama muda huu, utakapokutana na swali katika kurasa zetu mbalimbali, basi utaweza kuweka maoni yako nasi tutakuja kuyasoma hapa katika Mshike Mshike. Nkini tumeona kile ambacho mashabiki wameweza kukizungumza. Lepo la fatiki, kwa mfano Young Africans walitoka Arusha wakaenda Zanzibar, Dar es Salaam, kisha ndo wakaelekea Dodoma. Kwa upande wa Mtibwa wao kidogo walikuwa na siku kadhaa za kuweza kupumzika, lakini hilo haliondoi ubora wa Young Africans, kwamba Young Africans ni Young Africans, haijalishi kwamba ni mazingira gani amekutana nayo.
Ya, uko sahihi kwa sababu ukubwa wa Yanga ni kwamba hata mchezaji ambao anakaa kwenye benchi ana uwezo wa kuingia uwanjani na kubadilisha matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi bado naamini pamoja na hiyo fatiki ni kweli ipo kwa sababu ya muda ambao wachezaji wanapata wa kupumzika, lakini kasi ile ya ligi na kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine lazima itatokea tu kwenye timu, lakini bado unaona kwamba Yanga ni bora kuliko Mtibwa ukiweka kwenye makaratasi, lakini ukiingia kwenye dakika 90 chochote kinaweza kutokea uwanjani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi zote ni timu mbili afu ziko kwenye ligi moja ambayo inafanana. Kwangu mimi ukiniambia, nitakwambia tunaenda kwenye mechi ambayo kila mmoja ana nafasi ya kumsoma mwenzie. Mtibwa amepata nafasi ya kuona Yanga nafikiri kwenye mechi mbili au tatu. Kwa hiyo wakija na plani yao vizuri, wana uwezo wa kuvuna kitu kwenye huo mchezo. Umeona hapo kuna mmoja amezungumzia kuhusiana na Mtibwa kuwa na nafasi nzuri zaidi wakiwa nyumbani kwao. Kama wanakuwa na nafasi nzuri wakiwa nyumbani kwao, ina maana Dodoma ndio uwanja wao wa nyumbani ambao wamechagua. Kwa hiyo wanaweza kwenda pale na kufanya kitu. Lakini kitu ambacho unatakiwa pia ukichukue ni kwamba Dodoma sio Yanga sio mgeni. Nafikiri itakuwa ni mechi ya tatu kama sio ya nne msimu huu anaenda kucheza kwenye ule uwanja pale. Kwa hiyo ni sehemu ambayo naye anaenda ambao ameshaizoea. Inawezekana inakaribiana sana na mechi ambazo ameshacheza kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Ametoka juzi tu kucheza hapo na Tanzania Prisons, na hali ya uwanja ukiutazama leo na jinsi ilivyokuwa siku zile ni tofauti. Ingekuwa Kali Mgunda angesema boli litembee.
Natembea.
Nikushukuru sana Nkini, tutaonana tena hapo baadaye.
Asante sana.
Naam, ni mchambuzi wangu huyo Philip Nkini, tumeweza kuchambua naye kuelekea katika mchezo wa kesho wa Mtibwa Sugar atakaowakaribisha wananchi Yanga, mchezo ukipigwa dimba la Jamhuri pale Dodoma. La msingi ni kulipia kisimbuzi chako basi uweze kushuhudia mchezo huo. Lakini tukiendelea kutazama mengine tuliyokuandalia hapa katika Mshike Mshike, klabu ya Simba imewasili Dar es Salaam mchana wa leo ikitokea jijini Mwanza, ambapo imecheza mchezo wake dhidi ya Pamba Jiji FC, mchezo uliomalizika kwa sare ya kufungana goli 1-1. Kwa kupata sare hiyo, Simba wanashika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara wakiwa na alama 28 walizovuna katika michezo 13 waliocheza, na wana michezo miwili mkononi nyuma ya pinzani wao matajiri wa jiji Azam FC ambao wanashika nafasi ya pili, wakati nafasi ya kwanza inashikiliwa na wananchi Young Africans ambao wenyewe kesho watakuwa na kibarua pale Jamhuri Dodoma kukipiga dhidi ya kikosi cha Mtibwa Sugar.
Na tukiendelea kutazama mengine katika klabu ya Simba, baada ya mnyama Simba Sports Club kuwasili jijini Dar es Salaam, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali amezungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo dhidi ya TRA United utakaopigwa dimba la Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, Dar es Salaam, mchezo ukipigwa Jumapili ya wiki hii.
Sare ile haijatuvunja moyo, haijatukatisha tamaa, bado tunaamini kabisa msimu huu ni msimu wa mafanikio wa Simba Sports Club. Sasa tumemalizana na Pamba, tunaelekea kwa TRA. Kikosi kimerejea hii leo na moja kwa moja wachezaji wanaelekea kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mechi yetu na TRA, na tutakuwa na kambi ya siku mbili kwa maana ya leo na kesho. Hakutakuwa na mapumziko wala sikukuu, itakuwa ni kambi ya siku mbili kujiandaa na mechi ya TRA, kutokana na umuhimu wa mchezo wenyewe pamoja na ugumu wa mchezo wenyewe, kwa sababu TRA ni moja wa wapinzani wagumu kweli kweli katika ligi yetu, lakini tutakwenda kupambana, twende tukachukue alama tatu na kuweka hai matumaini yetu. Mechi yetu ya tarehe 22 siku ya Jumapili itakuwa ni siku ya sikukuu, kwa maana Idi Pili. Nichukue nafasi hii kuwaalika wanasimba wote, twende tukasherehekee Idi Pili katika uwanja wa Meja Isamuhyo. Twende tukawape nguvu vijana wetu, twende tukawatie moyo vijana wetu. Mapambano ni makali, vita ni kubwa, hivyo vijana wetu wanahitaji support kubwa sana kutoka kwetu. Kwa hiyo siku ya Idi Pili twendeni uwanja wa Meja Isamuhyo na twende tukawaunge mkono vijana wetu wanapotupigania kuchukua alama tatu mbele ya TRA.
Kwa upande wake, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Daktari Saif Muba amekiri uwepo wa ugumu katika ligi kuu ya NBC na kusema kuwa wanaochukulia ushindani huo kama changamoto kwa sababu inadhihirisha ukubwa wa ligi kuu ya NBC.
Ligi ni ngumu, ligi ni ngumu kwa maana ya kwa sasa kila timu inaingia inapambana, hasa nafikiri ukiangalia mechi ambazo Simba wanakutana na timu zingine zinakuwa ni mechi kweli, watu wanaingia wamejipanga, watu wanaingia siwezi kusema wanazikamia mechi, na wenyewe wanakuja kutafuta ushindi. Kwa hivyo naona kwenye mechi nyingi ambazo sisi tunakutana na wapinzani wetu kwa aina yoyote zinakuwa ni mechi ngumu. Kwa hiyo tunajua hata mechi na TRA kesho kutwa haitakuwa mechi rahisi, itakuwa ni mechi ngumu, na tunaona kwamba ikienda hivi hata ligi na yenyewe pia inakuwa tamu, ligi inakuwa inapendeza. Inakuwa kwa sababu ni ligi ya ushindani, unaingia uwanjani hujui matokeo yatakuwaje mpaka ambapo utakapopambana utaondoka na matokeo. Kwa hiyo inaifanya ligi yetu iwe ligi bora mashindano yakienda hivi.
Naam, ni Daktari Sefu huyo akizungumzia ugumu uliopo katika ligi kuu ya NBC, lakini akiwaita pia mashabiki wa Simba kwenda kushuhudia mchezo huo. Tugeukie sasa upande wa pili kwa wapinzani wao, ambapo ofisa habari wa klabu ya TRA United Christina Mwagala amesema kuwa kikosi chake kimewasili Dar es Salaam salama kujiandaa kuikabili Simba Sports Club, mchezo utakaopigwa Jumapili hii katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo.
Kila mmoja anafahamu mechi ambayo ilipangwa kucheza tarehe 14 haikucheza kutokana na changamoto ya mvua, na Dar es Salaam kwenyewe pia tumekutana na mvua kama ambayo ilikuwa kule Arusha. Na cha kwanza nitumie nafasi hii kutolea ufafanuzi kwamba mechi ya kesho ambayo tunacheza TRA tunakuwa ugenini, Simba ndo anakuwa mwenyeji. Kwa maana watu wamekuwa wanapiga simu wananiuliza kwamba msemaji, kwa nini mechi mmeitoa Arusha mmeipeleka Dar es Salaam? Kwa hiyo watu wengi wanaamini kwamba TRA tumetoa mechi ya Arusha tumeileta Dar es Salaam. Kwa hiyo nipende kuwaambia Watanzania walipa kodi na wadau wote wa mpira wa miguu kwamba mechi ambayo tunacheza siku ya Jumapili tarehe 22 ni mechi ya mzunguko wa kwanza ambapo Simba Sports Club atakuwa mwenyeji na sisi TRA tutakuwa ugenini. Ile mechi ambayo TRA tunakuwa nyumbani ambayo tutacheza katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, bado bodi ya ligi hawajaipangia tarehe. Kwa watakapoipangia tarehe, ule mchezo utachezwa Arusha na hautochezwa Dar es Salaam. Kwa hiyo nimeona niweke hivyo vizuri kwa sababu watu wanaamini kwamba mechi ya kesho kutwa Jumapili ni ile mechi tunacheza mechi ambayo iliahirishwa kule mkoani Arusha. Lakini pia kingine kwa upande wa wachezaji wako vizuri, wana hari, na TRA tumekuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya jambo moja tu. Tumekuja kuchukua pointi 3 dhidi ya Simba Sports Club. Doto yule ni Doto ama yule ni Kurwa. Mechi iliyopita ameponea kwenye tundu la sindano. Ilikuwa chupu chupu tumfunge.
Lakini kwa bahati mbaya upande aliokuwa amelalia siku ile, nafikiri Mwenyezi Mungu aliamua kumlinda kwa namna yake.
Naam, ni Christina Mwagala huyo ofisa habari wa TRA United akizungumzia mchezo wao utakaopigwa Jumapili, na bila shaka umeweza kusikia ufafanuzi vizuri kwamba huu si mchezo ule ambao ulikuwa umeahirishwa. Tugeukie sasa baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba jijini Dar es Salaam ambao wamepongeza uwezo ambao umeonyeshwa na timu yao hadi sasa licha ya kupata sare katika michezo kadhaa waliocheza.
Kuhusu mbio za ubingwa, sisi Simba tuna matumaini makubwa kwa hivi sasa kutokana na performance ya timu yetu. Baada ya usajili wa dirisha dogo, timu imebadilika, timu inafanya vizuri, tunaona inacheza, yani inacheza kitimu. Timu yangu naikubali kwa hivi sasa, kwa sababu nikiangalia wapinzani wangu ambao wanaongoza ligi yani hivi sasa wamedrop, wameshuka kidogo kiwango chao. Kwa hiyo nina uhakika kwamba lolote linaweza kutokea hapo mbele.
Kuzungumzia timu yangu kuhusu sare, sare ni sehemu ya mchezo, lakini kinachonifurahisha zaidi ni performance ya timu. Timu inaonekana kwa sasa kuna ushirikiano mzuri, tunaanzia nyuma kucheza, tunasogea kati mpaka mbele. Changamoto tulionayo kwa sasa hivi ni kwa upande wa forward, yani wapachikaji magoli. Ndio maana kocha kwa sasa anaenda anabadilisha wachezaji ambao si wa nafasi yake. Kwa mfano mechi ya jana alimsimamisha Elie Mpanzu kama namba 9 kivuli. Lakini kwa hizi sare mi naamini kwa performance ya timu yetu tutafikia pazuri, tutachukua kombe na kwa mpinzani wetu haitasumbua kwa sababu na yeye anaonekana wachezaji wake wanafatiki. Kwa hiyo tuna matumaini wana Simba.
Sisi mwaka huu kama klabu ya Simba tuna imani kwamba ubingwa lazima tuubebe, kwa sababu toka lile dirisha dogo limefunguliwa, usajili wa dirisha dogo unatuma matumaini kwa 100% kwamba ubingwa tutaubeba mwaka huu, sababu yale mapungufu ambayo tulikuwa nayo nyuma, yale makandokando yote yameshaondoka, kwa sababu kwamba wale wachezaji ambao walikuwa hawaendani na spidi ya Simba wale wameshaondoka. Sasa hivi walioingia, ile spidi ambayo tulikuwa tunaitaka Simba kama Simba ndio iliyokuwepo sasa hivi.
Sare ni sehemu ya mchezo. Sare ni sehemu ya mchezo na kikosi chetu kiko vizuri.
Tuna timu inafanya vizuri na vile vile kuhusu performance ya wachezaji sio mbaya. Japokuwa tulianza vibaya mwanzo wa msimu, lakini mpaka sasa hivi timu inaenda vizuri, tunapata matokeo alhamdulillah.
Na sasa tugeukie baadhi ya wadau na wachambuzi wa soka jijini Dar es Salaam ambao wametoa maoni yao juu ya ugumu na upinzani mkubwa uliopo kwenye ligi, na wamesema kwamba ushindani huo unazalisha mashindano yaliyo bora pamoja na kuwavutia wawekezaji pamoja na mashabiki kwa wingi.
Ukiondoa hizi timu tatu za juu, the rest level yao ni ya chini sana na hata ushindani wao unakosa consistency. Lakini ni vizuri ligi ikiwa na ushindani, kwa sababu kwanza watu wanapaswa kuelewa kwamba asilimia kubwa ya wachezaji wazawa ambao wanasajiliwa kwenye timu kubwa na tuna expect kwamba waje kucheza kwenye timu ya taifa wanatoka kwenye hizi timu ndogo. Kwa hiyo ni vizuri ligi ikiwa na ushindani, kwa sababu tunategemea kwamba iwajenge wachezaji.
Tumeona timu kutoka mikoani kwa maana ya timu dhidi ya Simba Sports Club, Yanga na Azam wakionyesha ubora wa hali ya juu, lakini pia wakionyesha upinzani wa hali ya juu. Kwa hiyo ni kile tunachokisema kwamba ligi yetu ni bora na inaendelea kuwa bora kwa sababu hatuoni urahisi ambao tulitarajia ungefanyika hata baada ya timu kufanya usajili mkubwa kwa hizi timu ambazo tunasema ni first class. Itabaki kwa hivyo timu za first class kwamba ya Simba na Yanga, lakini zinapata upinzani mkubwa sana.
Wachambuzi hao wakizungumzia ugumu uliopo katika ligi kuu soka NBC Tanzania Bara msimu huu wa 2025-26. Ndivyo tunavyokamilisha nusu saa ya kwanza, lakini kabla ya kwenda mapumziko ni kufahamishe miongoni mwa yale tutakayoyafahamu tukirejea ni pamoja na haya. Kocha Thomas Tuchel amtema Trent Alexander-Arnold kikosi cha timu ya taifa ya England. Na TPLB yasisitiza usimamizi wa sheria na ushindani wa haki katika ligi kuu soka NBC Tanzania Bara. Naam, asante kwa kuendelea kufuatilia Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango wa Kidukaida, na tukiendelea kutazama yale tuliyokuandalia usiku huu, ofisa habari wa maafande wa JKT Tanzania Masau Bwire ameweka wazi mipango yao ya kuweka kambi jijini Arusha kwa ajili ya kuendelea na maandalizi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu huu wa 2025-26.
Kambi hiyo itafanyika wakati wa mapumziko ya kupisha kalenda ya FIFA hivi karibuni, ambapo ligi kuu ya NBC itasimama kuipa nafasi Taifa Stars kwenda Rwanda kushiriki katika mashindano maalum ya FIFA Series.
Kwa sasa tuko kwenye maandalizi makubwa sana kwa ajili ya mechi zijazo. Tutakuwa na mechi tarehe 4 tukiwa ugenini dhidi ya Namungo FC kule Ruangwa, Majaliwa Stadium. Na kumbuka siku mbili hizi zijazo kuna sikukuu, na sisi tuko serious sana ili tufikie malengo tuliyojiwekea. Ligi hii ni ngumu, ni ligi yenye ushindani na kila timu imejipanga. Ndio sababu unaona mkiingia uwanjani watu wanachokitarajia inakuwa tofauti na matarajio, kwa maana kwamba wanakuwa na matokeo yao kwa timu fulani bila kujua kwamba ile timu imejiandaa na ina uwezo gani kwa sasa. Kwa hiyo hali hiyo imeonesha ugumu na ushindani uliopo katika ligi ya msimu huu, na ni ligi ngumu kweli kweli. Sasa sisi tunahitaji tufikie malengo pamoja na ugumu wa ligi yenyewe. Kwa hiyo Idi Pili tunatarajia kuanza safari kuelekea Arusha ambako tutaweka kambi yetu ya muda mfupi kuelekea hii michezo ijayo, ili kwa utulivu, umakini utakao kuwepo kule kambini, basi ulenge kutuletea matokeo chanya katika michezo hii. Kichapo cha kizalendo tunahitaji msimu huu kwa kweli kitukuke.
Naam, huyo ni Masau Bwire, ofisa habari wa maafande wa JKT Tanzania. Lakini kwa sasa niungane tena na mchambuzi Philip Nkini kwa ajili ya kuweza kutazama mengine mengi ambayo tunayaendea. Karibu tena kwa mara nyingine tena.
Asante kaka.
Tunaelekea mchezo mwingine wa Jumapili ukiachana na huu wa kesho, ambapo Simba Sports Club watakuwa nyumbani kukipiga dhidi ya TRA United, na uzuri ni kwamba Christina Mwagala ameshatoa ufafanuzi kwamba mchezo huu sio ule ambao umeahirishwa, ule utapangiwa tarehe nyingine.
Yeah.
Kuelekea katika mchezo huu, matokeo ambayo Simba wameyapata dhidi ya Pamba Jiji, lakini sare pia ambayo wameipata TRA dhidi ya Young Africans, matokeo hayo yanaupa ugumu kiasi gani mchezo huu wa Jumapili?
Mimi nafikiri pressure zaidi iko kwa Simba kwa sababu Simba kutoka sare na Pamba kwao ndo inakuwa pressure zaidi, lakini kwa TRA kutoka sare na Yanga kwao inakuwa ni ile motisha zaidi ya kuelekea mechi nyingine dhidi ya Simba. Ndio maana waona hata wanapozungumza TRA ni kama vile wanaonyesha kwamba kutoka sare na Yanga ni hatua ya kwanza, alafu tunakwenda kupambana na Simba. Mechi itakuwa ngumu kwa sababu ya aina ya timu zote jinsi ambavyo zinacheza. Ukiwaona TRA sasa hivi kwenye kipindi cha hivi karibuni wamebadilika aina yao ya kucheza, imekuwa ni timu ambayo inashambulia kwa kasi zaidi ikitumia mawinga wake. Tumeona dhidi ya Yanga, nafikiri wenyewe ndio walipoteza nafasi nyingi zaidi za kupata magoli kuliko zile ambazo Yanga walikuwa wanazipata. Kwa hiyo unawaona Simba nao hivyo hivyo wanavyocheza ni wanatumia mawinga. Kwa hiyo naamini mwalimu ambao ataenda na plani nzuri ana uwezo wa kupata ushindi kwenye huu mchezo. Pressure kwa Simba inakuja kwa sababu ukiwaona jinsi ambavyo wanacheza kila mechi, wana uwezo kweli wa kupata magoli ya kufunga, lakini pia wana uwezo wa kuruhusu, kwa sababu kati ya zile timu tatu nafikiri za juu wenyewe ndio timu ambayo imeruhusu idadi kubwa zaidi ya magoli mpaka sasa hivi magoli 6. Ukiwaacha Yanga, ukiwaacha pia na Azam ambao wameruhusu machache. Kwa hiyo kwangu mimi naamini itakuwa ni mechi ambayo itakuwa ni vuta ni kuvute. Simba pale Meja Isamuhyo hawajafanya vibaya mpaka sasa hivi, kwenye msimamo bado wanaonekana wako vizuri, lakini ni mechi ambayo kwao inawapa maswali kwa sababu watakuwa wamebakiza mechi moja ili kumaliza mechi 15 zile za mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo kikubwa lazima watakuwa wanahitaji kuhakikisha kwamba mahesabu yao hapa wanaweka vizuri ili wapite kwenye mapumziko kwenda kuziendea mechi 15 zingine zilizobaki za mzunguko wa pili wa ligi.
Tumemsikia Dr. Seif akizungumzia ugumu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Masau Bwire naye pia ambaye amezungumzia kambi yao wataenda kuiweka kule Arusha Jumapili wakianza safari, naye pia anazungumzia ugumu na ni kweli ugumu umekuwa kwa kiasi hicho ambacho wanakizungumza.
Nafikiri Akida nilikwambia jana, ligi ya msimu huu ni ngumu kuliko ligi za misimu mitatu iliyopita. Msimu wa kwanza kati ya hii misimu minne ambayo Yanga ametawala ndio msimu ambao Yanga alitoa sare mechi 6. Msimu ule wa kwanza alitoa sare mechi 6. Lakini kwenye ule msimu alipotoa sare mechi 6 hakupoteza mechi hata moja.
Hapa katikati hakuna msimu wowote ambao Yanga ameshatoa idadi ya sare nyingi kama ambazo amezitoa kwa sasa hivi kwenye msimu huu wa ligi. Kwa
Zikiwemo zile alama 8 za msimu uliopita ambazo mpaka sasa hivi ameshafikia idadi hiyo.
mpaka sasa hivi ameshafikia idadi hiyo. Kwa hiyo ukiona unaona ya kwamba bado wana nafasi nzuri zaidi ya kubadilisha hicho ambacho wanacho. Lakini kwa Simba nao ukiangalia ni hivyo hivyo. Simba mbakiza pointi moja tu amalize pointi zote ambazo alipoteza msimu uliopita. Azam mpaka sasa hivi pamoja na ukubwa wao ndio timu ambayo imetoa sare nyingi zaidi kwenye ligi kuliko hata kina Mashujaa, kina Pamba, sijui na nani. Kwa hiyo unaona pamoja na kwamba hawajapoteza lakini wanadondosha pointi nyingi sana. Kwa hiyo ugumu wa ligi unakuja hapo kwa sababu hauwezi kutoka sare na timu ukasema kwamba hii timu ni dhaifu umetoka nayo sare. Kwa hiyo hicho ambacho kinazungumzwa kuhusiana na sare nyingi wanatoa, sio timu moja tu ambayo inatoa sare. Kuna sehemu watu wanajificha wakiamini labda Yanga tu ndo anatoa sare, labda Simba tu ndo anatoa sare. Hizi timu zote kubwa sasa hivi zimekutana na ligi ambayo ni surprise kwao, ambacho walikuwa wakitarajii. Ndio maana unaenda kukutana na mechi dhidi ya Yanga dhidi ya TRA, labda unaona kwamba TRA mbona wamekuwa bora namna hiyo, tofauti na jinsi ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiria. Unakutana na Simba na Pamba, unaona hivyo hivyo. Azam anaenda kucheza na Mashujaa, unaona hivyo hivyo ya kwamba yeyote alikuwa na uwezo wa kupata ushindi. Kwa hiyo wanaamini ya kwamba ligi ni bora msimu huu, ni ligi bora. Lakini hii inasaidia nini? Hii inazisaidia hizi timu kuzitengeneza vizuri zaidi kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Timu itakayopata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao, naamini itakuwa bora zaidi kwa sababu itakuwa imepita kwenye mikiki mikiki mingi zaidi hapa katikati kwenye ligi yetu, tofauti na zile ligi ambazo walikuwa wanakutana nayo huko nyuma.
Kwa hiyo Nkini, tunaelekea hapa katika mapumziko ya kalenda ya FIFA baada ya michezo kadha kupigwa. Unahisi ni nini kifanyike sasa kwa klabu zile ambazo zimekuwa zina hali ngumu mpaka hivi sasa katika michezo waliocheza, lakini pia kwa wale waliopo katika eneo la kuwania ubingwa,
Kwanza sio kipindi kirefu sana. Kipindi cha wiki mbili, mimi nafikiri umemsikia Masao alivyozungumza, nafikiri ndio kitu sahihi ya kwamba timu yao wanaipeleka kambini, na maana ni wiki mbili watakuwa kambini kwa ajili ya kujiandaa na zile mechi zilizobaki za mzunguko wa pili wa ligi. Lakini pia ukizitazama hizo ambazo unasema zina hali ngumu, hata zile ambazo zina hali nzuri nazo pia zinatakiwa lazima zijiandae, kwa sababu ukiangalia ile race ya ubingwa mpaka sasa hivi, kama kila mtu akicheza mechi idadi sawa, hakuna ambaye anaweza akasema kwamba mimi niko juu zaidi ya mwenzangu kwenye sehemu kubwa zaidi, kwa sababu kuna Azam pale, kuna Simba, JKT wenyewe. JKT wamekaa kileleni muda mrefu, lakini umeona wamekuwa wakishuka taratibu. Yaani JKT hawachezi, lakini kila wakiamka asubuhi kwenye msimamo wameshuka, kama vile ambavyo wengine walikuwa hawachezi wenyewe wakawa wanaendelea kwenda juu. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinatakiwa sasa hivi ni kutokuvunja kambi. Yaani kama una uwezo mzuri ni kukaa na timu yako, kuiondoa kwenye mazingira ambayo imezoeleka, uipeleke kwenye mazingira mengine, wachezaji waendelee kujiandaa kwa ajili ya mzunguko wa pili wa ligi. Kwa sababu tukirudi hapa watu watalalamika hichi kitakachotokea, kwa sababu kutakuwa kuna mechi ambazo ni back to back. Kila baada ya siku tatu mtakuwa mnacheza, na sasa hivi tofauti yake itakuwa ni kwamba timu zote zitakuwa zinacheza. Yaani hakuna ambao atakuwa na viporo vingi sana vya kusema tuache kwanza hao wacheze.
kwa sababu hakuna anayetoka kimataifa.
Yeah. Kwa hiyo sasa hivi wote mtakuwa mnacheza. JKT atakuwa anacheza, Dodoma atakuwa anacheza, Pamba atakuwa anacheza. Kwa hiyo hapa ndo sehemu nzuri ya kujiandaa, lakini pia kwa walimu ni sehemu nzuri ya kujaribu kitu kipya. Sababu ukiangalia timu nyingi sehemu ya kushambulia imekuwa na changamoto sana kwenye timu zetu karibia zote za ligi msimu huu. Hii ni sehemu ya kwenda kutengeneza kitu kipya. Tukishafeli kwenye eneo la kufunga kwa kutumia mshambuliaji tunafanyaje? Nilikuwa nakuja kurudi kidogo kwenye mechi dhidi ya Simba ya kesho, ambao naamini ya kesho kutwa, naamini Simba labda wanaweza wakabadilika, kwa sababu nafikiri adhabu ile ya mwalimu imemalizika.
Kesho kutwa.
Itakuwa ni mechi yao kati ya zile tatu ambao watakuja na mshambuliaji mmoja ambao walikuwa wanamtegemea zaidi, ukiacha yule nani ambao alicheza ile mechi moja ile ya kwanza, afu mechi nyingine iliyopita akacheza Elie Mpanzu ambao sio mshambuliaji halisi.
Nikushukuru kwa sasa Nkini, nikusisitize tu kwamba lipia kisimbuzi chako basi ili mambo yawe mazuri kabisa.
Asante. Shali pia na sikukuu hizi.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, ni mchambuzi wangu huyo Philip Nkini, tumeweza kuzungumza naye hapo mambo kadha wa kadha, lakini kwa sasa nigeukie katika hili lingine kuelekea usiku wa Punch kwa heshima utakaofanyika viwanja vya Kinesi kesho Machi 21. Mwandaaji wa pambano hilo Meja Selemani Semunyu amesema maandalizi yamekamilika kwa 100% na kinachosubiriwa hivi sasa ni mabondia kupanda ulingoni kuonyeshana kazi hapo kesho.
Maandalizi ni mazuri, kila kitu kiko sawa, kiko kwenye seti, na sisi wadau wa ngumi na wale wapenda ngumi tunasubiri kuona kazi. Kuna mechi mbili kubwa ambazo hizo, yani mimi binafsi nitakuwa nimekaa na tulia nasubiri kuziona. Mechi kati ya Halima Vunjabei na Sara Alex ni mechi kubwa sana Tanzania kuwahi kutokea kwa wanawake, lakini pia kuna mechi kati ya Joseph Maigwisa na Pius Mpenda, ni bonge la mechi kwa kilo 76, lakini kuna mabondia chipukizi wengi ambao wanakuja kucheza ambao wana vipaji sana hawakuwahi kupata nafasi. Kwa hiyo niseme tu watu wote waje kwa wingi, setup itakuwa nzuri, Kwa kama mimi nipo, mara nyingi kila kitu kitakuwa cha kistaarabu, watu wataona fight nzuri, fight kali. Kwa hiyo mimi niwakaribishe tu wadau kuja kuangalia fight.
Kesho pambano la heshima na Mandonga kaja kwa heshima kubwa, hamna mfano. Eh bwana, kesho nakutana na bondia mpinzani wangu anaitwa Margaret. Yaani alikuwa Max, nimembatiza jina kumwita Margaret. Na wakaja kujua Mandonga kila pambano lazima aje na slogan mpya. Slogan mpya nimekuja na ngumi inaitwa Nguruka Mpepe. Ngumi hiyo Nguruka Mpepe, kama mtu kaasiwa na familia yake, hasa huyu ni samaki aloasiwa, maovu yake yanatisha. Kwa hiyo ndugu zangu washabiki wote wa Dar es Salaam, tuje Kiresi muangalie usiku wa heshima Mandonga Mtukazi anafanya nini.
Nam ni usiku huo wa Punch kwa Heshima ambapo Karim Mandonga atazipiga dhidi ya Maxwell Kelvin hapo kesho. Tuelekee sasa kule jijini Arusha ambapo serikali kupitia wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA imesaini mkataba na kampuni ya China Railway Construction Engineering Group CRJE kwa ajili ya ujenzi wa barabara zinazoelekea kujengwa na kuzunguka uwanja wa mchezo wa AFCON unaojengwa katika eneo la Olmoti ndani ya jiji la Arusha. Mradi huo wenye thamani ya shilingi bilioni 81.5 unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 13. Utiaji saini huo umeshuhudiwa na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI Profesa Riziki Shemdoe pamoja na waziri mwenye dhamana ya michezo ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Arusha mjini Paul Makonda, huku msisitizo ukiwekwa kwa mkandarasi kukamilisha kazi kwa wakati na kwamba hakutakuwa na nyongeza ya muda.
AFCON inaanza mwezi wa 6 mwaka 2027. Barabara hizi tulizo saini leo zinatakiwa kukamilika mwezi wa 5 mwaka 2027 kwa viwango vya kimataifa na kwa mafanikio makubwa. Ndugu zangu, niongeze neno hapa kwamba barabara hizi hazitaondoka na AFCON. AFCON itakapomalizika, moja ya vitu vikubwa ambavyo tutakuwa tumeachiwa ni barabara hizi. Kwa hiyo hatuna budi kufurahi na kushangilia kuona kwamba swala hili la utiaji saini wa barabara hizi limefanyika, na kama nilivyowaambia mkandarasi kwamba sisi hatutahitaji kuona kama kuna nyongeza ya muda inaombwa. Kazi hizi zinatakiwa zifanyike ili ziweze kukamilika kwa wakati.
Ujenzi wa miundombinu muhimu ya barabara yenye jumla ya kilomita 13.2 na baadhi ya sehemu zitakuwa na njia nne na hivyo jumla zitakuwa kilomita 21.4 kwa kiwango cha lami kuelekea kwenye uwanja kutokea barabara kuu za Arusha Babati na Arusha Bypass na kuzunguka uwanja. Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara hizo ni Mateves Bondeni kilomita 6.5, kilomita 1.5 kati ya hizo zitajengwa kwa njia nne na kilomita 5 njia mbili kutoka barabara kuu ya Arusha Babati. Barabara ya Lendita kilomita 2.75 njia nne, barabara ya Suri kilomita 2.45 njia nne, zote kutoka barabara kuu ya Arusha Bypass na kilomita 1.5 barabara za kuzunguka uwanja.
Barabara hizi ni kiungo muhimu na ndio uti wa mgongo wa uchumi wa jimbo letu la Arusha. Hapa tulipo, barabara hii imebeba wananchi wengi sana, na wananchi wengi wamepata taabu kwa muda mrefu, ukiachilia tu mbali mambo ya AFCON, lakini maisha yao ya kila siku walikuwa wanahitaji barabara ya lami. Ujenzi wa mradi wetu mkubwa wa kiwanja hauwezi kufikika kama barabara ni mbovu, na tunafahamu ya kwamba mwakani tutakuwa na ugeni mkubwa na dunia yote, watu wanaongelea Afrika, lakini mashindano ya AFCON yanabeba dunia nzima, manake dunia yote macho yake yatakuwa Tanzania. Na kwa mji wa Arusha ulivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mji wa kipekee katika miji yote ambayo itahost AFCON, sio Kenya, Sio Uganda. Arusha inazo advantage nyingi za kutumia mashindano hayo ya AFCON kujenga uchumi wake. Kwa tunapoona leo mkataba unakwenda kusainiwa, kwetu sisi tunafarijika zaidi ya kwamba si tu kwamba AFCON itakuja na kutuachia historia ya wachezaji, lakini itaacha alama za wananchi wa jimbo la Arusha wakitembea kwenye barabara za lami.
Ofisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda ameelezea juu ya uharibifu wa miundombinu ya uwanja huku akitaka uongozi wa viwanja husika kufanya maboresho ya miundombinu katika kipindi hiki cha mapumziko ya FIFA Series kitakachoanza siku chache zijazo.
Kweli ligi inakwenda mapumziko kupisha kalenda ya FIFA ambapo kutakuwa na michuano ya FIFA Series kule nchini Rwanda. Na ligi itasimama kuanzia Machi 23 mpaka Machi 31. Kwa hiyo tutarejea baada ya hapo kwenye ligi kuu ya NBC, lakini mchezo wa kwanza kabisa baada ya kurejea utachezwa Aprili 2. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa kuhusiana na mapumziko haya ya kupisha kalenda ya FIFA. Na kama waendeshaji na wasimamizi wa ligi tunaamini ni kipindi kizuri kwa klabu zetu kufanya maboresho ya vikosi vyao, kufanya maboresho ya miundombinu, hasa viwanja ambavyo tunafahamu changamoto kubwa ambayo wanapitia kipindi hiki cha mvua nyingi. Kitakuwa kipindi bora zaidi cha kufanya maboresho ili sasa tutakaporejea viwanja viwe kwenye ubora mkubwa zaidi. Kwa hiyo hiyo ni taarifa kuhusiana na mapumziko hayo ya FIFA, kalenda ya FIFA.
Katika hatua nyingine, baada ya kuwepo na mfululizo wa kufungiwa kwa baadhi ya waamuzi wa mpira waliochezesha michezo ya ligi kuu NBC kutokana na kushindwa kutafsiri sheria, ofisa habari ya bodi ya ligi Karim Boimanda amesisitiza umakini mkubwa kwa waamuzi na wasimamizi wa michezo ili kujiepusha na adhabu hizo.
Ujumbe wa bodi ya ligi kuu Tanzania si tu kwa waamuzi, kwa maofisa wote wa mchezo wakiwemo match commissioners, waamuzi, general coordinators, media officer, security officer na maofisa wengine, ni kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa kanuni za ligi na kwa mujibu wa sheria za mpira wa miguu Tanzania, kwa mujibu wa sheria za mpira wa miguu za FIFA. Na kwamba tunapozungumzia sheria 17 za mpira wa miguu, hili si jambo la mtu kujisikia tu kwamba nifuate ama nisifuate, ni lazima zifuatwe. Tunapozungumzia sheria za ligi kuu ya NBC, ligi kuu ya Tanzania, si jambo ambalo mtu unajisikia tu nizifuate ama nisizifuate, ni lazima kuzifuata. Kwa hiyo sisi tunasisitiza kwamba maofisa wote, sitaki kuzungumzia tu waamuzi, maofisa wote wa michezo yetu wazingatie kanuni za ligi na sheria 17 za mpira wa miguu.
Tuelekee sasa kimataifa ambapo kuelekea michezo ya kalenda ya FIFA hivi karibuni, kocha wa England Thomas Tuchel ametangaza kikosi cha nyota 35 kwa ajili ya kujiandaa na michuano hiyo, huku kukiwa na mgawanyiko wa nyota, kulikuwa na mchanganyiko wa nyota wazoefu na maingizo mapya kadhaa. Baada ya kikosi hicho kutangazwa, mjadala mkubwa umekuwa ni kurejeshwa kikosini kwa nyota Harry Maguire na Kobbie Mainoo, huku baadhi ya nyota kama James Garner wa Everton na mlinda mlango wa Brighton and Hove Albion Jason Steele wakiitwa kwa mara ya kwanza. Nyota wa Real Madrid Trent Alexander-Arnold na Ollie Watkins wa Aston Villa ni moja kati ya majina makubwa ya nyota ambao wameachwa kwenye kikosi hicho, huku Reece James na Luke Shaw wakikosekana kwa sababu ya majeraha yanayowakabili. England itacheza dhidi ya Uruguay Ijumaa ya Machi 27 na baadaye itacheza mchezo mwingine dhidi ya Japan, mchezo ambao utapigwa Jumanne ya Machi 31 mwaka huu, michezo ambayo Thomas Tuchel anataka kuitumia kuiandaa timu yake kuelekea fainali za kombe la dunia zitakazopigwa mwezi Juni mwaka huu, zitakazofanyika Marekani, Canada pamoja na Mexico. Tukielekea ukingoni kabisa Jumapili hii, ni kukumbusha kwamba kutachezwa mchezo wa fainali ya kombe la Carabao ambapo Manchester City watakuwa kibaruani kukipiga dhidi ya Arsenal. Kuelekea katika mchezo huo, baadhi ya mashabiki wa soka jijini Dar es Salaam wametoa maoni yao.
Fainali mechi itakuwa nzuri kwa sababu Guardiola ndo mwalimu yani. Ila mimi binafsi napenda Guardiola achukue kombe kuliko Arsenal. Maka akichukua Arsenal mitaani mtu tutakoma. Ila mechi nahisi itakuwa nzuri. Ila Arsenal ndo wapo fomu kuliko Man City.
Nimeona Man City, nimeona Arsenal, mechi itaenda kuwa ngumu bora sana. Mimi binafsi kama mshabiki wa mpira wa miguu, maana mimi ni shabiki wa Manchester United,
Ila tu ni moyo, yani mapenzi, yani nilikuwa napenda kwa sababu Arsenal kidogo wana kamdomo kamdomo kidogo. Mimi binafsi yangu pia niliwapa karata Man City, lakini tukizungumzia uhalisia wa mpira, Man City ana nafasi ndogo sana kuchukua ubingwa mbele ya Arsenal. Arsenal wako vizuri sana kimpira, wanaweza kucheza, wanaweza kufanya jitihada yoyote wakapata matokeo. Timu ina chemistry, inacheza kwa pamoja na ushirikiano. Man City wamepungukiwa nguvu sehemu nyingi sana, baadhi ya wachezaji wao wakubwa, wachezaji wametumika sana. Kwa hiyo ila binafsi kama ingekuwa kama nazungumzia kama ndio mimi nacheza na mimi naamua, basi mimi nilikuwa napenda Man City apewe kikombe.
Mchezo huu nampa nafasi ni Man City. Japo Man City sasa hivi analegalega kidogo katika michuano, yani michuano katikati hapa anafanya performance yake imeshuka sana. Tofauti na Arsenal. Arsenal tokea mwaka jana alikuwa anafanya vizuri sana mwaka juzi, lakini kwa sasa bado pia na Arsenal pia bado ana nafasi kwa sababu ndio anafanya vizuri kuliko Man City. Ila kwa sababu mimi shabiki wa Man City, siwezi kalikataa chama langu, bado nitampa nafasi Man City. Kutokana na Guardiola huyu ni kijana wake, alimfundisha kazi, tutaangalia mbinu za mwalimu na mwanafunzi wake zitaendaje. Lakini karata yangu nampa Man City.
Mashabiki wa soka hawa wakitoa maoni yao kuelekea fainali hiyo ya Carabao ambayo utaishuhudia mubashara kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Ndivyo tunavyoelekea ukingoni kabisa katika mshike mshike, lakini nikukumbushe miongoni mwa yale tuliokuwa nayo usiku huu ni pamoja na haya. Wananchi Yanga wafanya mazoezi ya mwisho kuiwinda Mtibwa Sugar ligi kuu ya NBC kesho saa 10 jioni. Mnyama Simba ingia msituni kuitafutia dawa chungu TRA United Jumapili hii, mwendelezo wa ligi kuu NBC Tanzania bara. Na kocha wa England Thomas Tuchel amtema Trent Alexander-Arnold katika kikosi cha England. Kufika hapo hakuna la ziada katika mshike mshike. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango wa Akidu Kaida. Idi Mubarak.